Yes, ebana Carrymastory TV leo na exclusive interview na moja kati ya mameneja wa muziki wa Bongo Flava. Of course, ebana kama unafuatilia game muziki wa Bongo Flava, umeona baadhi ya wasanii ambao pia wame grow up sana kwenye career zao. Watu kama wakina TID, au sio bwana, wakina Rich Mavoko, marehemu pia, namzungumzia Samu wa Ukweli na baadhi ya mastaa ambao pia wapo kwenye career zao sasa hivi na wanafanya vizuri. Leo bana kwenye exclusive interview napiga story na moja kati ya watu ambao pia wamepush kwa namna fulani muziki wa Bongo Flava. Namzungumzia Meneja Maneno, au sio bwana eh? Meneja Maneno tumemgumia maeneo haya, anakula gym kidogo maeneo ya Njiwa Bad Gym, au sio mzee?
Yeah. Shwari mzee, inakuwaje?
Fresh kabisa, naona unajiedit mzee wangu.
Labda pengine wewe ndio unaweza kuhakikisha kwamba mzee anajiedit au anajipimp kidogo au ni yuko natural, lakini ni mazoezi tu, no powder, no anything.
Nilikuwa nakuangalia sana Instagram nikasema mzee baba hivi waga ni real kweli, kumbe ni OG yenyewe. Nikasema da, unatuogopesha dogo zako.
Baba. Call me Meneja Maneno, hatari sana. Ndio tumeanza upya 2020, tunakuja kwa style hiyo. Yeah.
That's nice. Nakumbuka last time ulisikika zaidi kwenye umeneja, au sio? Lakini pia mwisho wa siku ukawa umeingia kwenye career ya muziki. Kitu gani kilifanya mzee baba uachane na umeneja na ukaamua kuingia kwenye muziki zaidi?
Of course mimi naitwa kocha mchezaji. Ukiniita kocha mchezaji na maana na play part zote. Nafanya music lakini pia na manage wasanii. Yeah. Ndio hivyo yani hainizuii mimi kuwa msanii. Yeah. Na before ya kuwa manager nilikuwa msanii, nikaamua kuachana na kuimba, nikasema ngoja nijaribu kusaidia vijana kwa sababu vipaji viko vingi. Nadhani umeona vijana ambao nimewasaidia wamefanya vizuri, wametangulia, wanaokumbuka fadhila wanakumbuka, wasiokumbuka inshallah tunasonga mbele.
Kwa hiyo unasema wanakumbuka, wanakumbuka, wasiokumbuka fresh. Kwa nini unasema kuna watu hawakumbuki au?
Of course, yeah, kuna watu ambao hawajui kabisa wala hawatambui. Mara nyingi huwa wanasubiri fulani afe ndio aanze kuongea ukweli. Yeah, lakini wanaokumbuka wanajua kwamba fulani meneja Maneno ni nani na msaada gani kwenye game yetu.
So far umewafikisha watu wengi sana kwenye industry ya muziki na this time around kama mzee umeubwaga. Nataka kufahamu pia kutoka kwako tofauti ya management ama umeneja ambao ulikuwa unaufanya kipindi kile na sasa hivi, utofauti ukoje?
Kipindi kile kwanza tulikuwa tunafanya mziki ambao kwanza tulikuwa tuna mambo mawili. Kuhakikisha msanii anatimiza ndoto yake na kumfikisha anapopataka, kumfikisha mjini, lakini pia kusaidia kukuza mziki wa Tanzania na game yetu ya Tanzania kupeleka kimataifa zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Meneja Maneno. Anyway, bana story kubwa mjini sasa hivi mameneja wengi ambao pia wako kwenye career ya muziki ambao wana manage baadhi ya wasanii wameonekana kama kuwa machawa, sio tena mameneja yani. Wameonekana wengine wanabeba mabegi ya wasanii, wengine wamekuwa kama yani wanakuwa ile uchawa uchawa mwingi. Hivi wewe unaichukuliaje kuiona? I think unauaga unaiona vitu kama hivi.
Kwani sasa hivi uchao umetoka kwa wadananda umekuja kwa mameneja tena?
Nasikia ndo habari za mjini.
Hapana, hapana, hapana. Mimi niseme kitu kimoja, kuna umeneja wa aina mbili. Cha kwanza, meneja ambaye anamsaidia msanii ili aweze kufika. Sawa. Meneja ambaye anatumia pesa yake ili kumbrandi msanii. Kwa vyovyote vile msanii atakapokuwa, msanii atakuwa bosi tu tena. Kwa hiyo meneja ataendelea kulipwa na msanii. Hata meneja anapoinvest kwa msanii, anategemea kuna kipato kitakuja. Baada ya hapo watagawana na msanii wake. Kwa hiyo hata mimi ninapowekeza kwa msanii najua kabisa baadaye nitapata. Yeah, sidhani kama ina sound vizuri kusema meneja amekuwa chawa wakati mwanzo aliweka pesa yake akitarajia mafanikio. Tumeenda kwenye mafanikio, sasa msanii anaona ni bora amlipe meneja kwa sababu tayari hata zile cost ambazo meneja alizitumia zishapatikana. Kwa hiyo sioni mambo yakibadilika msanii akawa bosi.
Na kwa nini watu wanajua wanasema hivi?
Kwenye neno chawa sasa hilo labda ulitoe, lakini mimi nadhani watu wote wanafanya kazi vizuri na management, hakuna mtu anaitwa chawa. Chawa ni mtu ambaye hajui anaenda sehemu fulani, hana hela, hajui atamkuta nani, yeye atakayekutana naye ni vibomu, huyo ndio chawa. Lakini kwenye kazi kwamba of course unapotaka kutengeneza brand huwezi ukasababisha msanii meneja upo afu msanii anabeba mabegi, mnapita airport ana mabegi huku na huku. Sasa bouncer hapo anafanya kazi gani? Meneja naye anakuwa anafanya kazi gani? Natakiwa manager aonyeshe brand, hii ni brand yangu, lazima niheshimu. Msanii tembea, mimi nashika mabegi. Sasa kama kushika begi ni chawa, sawa kibongo.
Na hii imekuja ni kwamba baada ya wasanii ndio kuonekana kwamba wanamkwanja, wanampunga, wasanii wanatoa mkwanja, afu mameneja kama wanakuwa machawa.
Ndio maana nikasema inategemea na mlianza kufanya kazi kwa staili gani. Msanii kama anaanza kazi na meneja, kamtafuta meneja ili aweze kumsogeza ambrandi, Sawa, na msanii ana pesa yake. Hiyo sikatai kwa hilo jina, lakini bado hata kuwa chawa kwa sababu meneja anatumia IQ, anatumia uelewa, anatumia muda wake, anahangaika kwa ajili ya msanii kuhakikisha kila media ina kazi yake. Sasa sidhani kama ni chawa, labda chawa kwa sababu ya lile jina la kiumjini mjini, lakini nikiangalia kiutendaji kama msanii ana pesa yake sio mbaya. Sio mbaya kama atamwajiri meneja, lakini kuna mameneja ambao kama sisi jinsi tulivyoanza. Yeah.
Okay, umeneja umekuwa na changamoto nyingi sana, ndio maana meneja Maneno aliamua kuubwaga. Hii unaichukuliaje? Inakupa picha gani? Kweli meneja Maneno aliamua kuubwaga umeneja kwa sababu ulikuwa una changamoto, wasanii wanavimba, sometimes msanii unaweza kumpigia simu twende kwenye interview, msanii unamtengenezea mazingira ya kumbrand, alafu mwisho wa siku anakuwepo anazingua.
Nachoweza kusema ni kwamba wasanii walio wengi nadhani wanakuwa na ule ulimbukeni wa ustar. Anatamani kuwa star ili apate mademu wapya. Hatamani kuwa star ili atengeneze maisha, focus kwenye maisha yake na familia yake. Kwa hiyo kwa wasanii waliopita wengi ambao hawakutambua nini maana ya maisha, ndio maana kuna wasanii wengine ilikuwa yuko tayari apelekwe kwenye show sehemu, apewe demu, apewe na pesa ya kula, akirudi nyumbani hela imeisha, kesho aitwe kwenye show. Kwa hiyo akiitwa tu akaambiwa kuna show mkoani, anakimbia spidi. Sio kama sasa hivi. Sasa hivi msanii anapomuita sehemu lazima akuulize pesa yake, lazima ajue anaishi vipi, analala vipi, hoteli yake, kila kitu, utaratibu ukoje na bei. Tofauti na zamani. Kwa hiyo mziki kidogo umebadilika sasa hivi, umekuwa biashara zaidi kuliko zamani watu walikuwa wanafanya kwa sifa. Kwa hiyo ndio unakuta wasanii wengi walikuwa sio waelewa. Nikikwambia wasanii wengi ambao hawajaheshimu management mpaka sasa hivi kapuni. Hawapo mjini, hawasikiki. Nadhani hiyo ndio ilikuwa mfano ambao wa kuwafundisha wasanii wengine ambao wanakuja like Malio na wengine waone kwamba sasa management inaheshimika.
Okay. Naomba unitajie list ya wasanii ambao pia walikuwa wanakusumbua sana kwenye umeneja wako. Najua story niliwahi kuisikia pia. Moja kati ya watu ambao pia wamekusumbua sana ni Mnyama, mzee wangu.
Warioba, Mzee Kigogo, TID. Of course TID ni msanii ambaye mimi nilifanya naye kazi, nilikuwa nampenda, namkubali kwa vitu vyake. Na baada ya hapo akaenda jela, akatoka jela, tukafanya kazi tena kwa muda mchache, tukaja tukaachana. Of course hakuna mtu asiyemjua TID.
Alikusumbua sana na
Hakuna asiyemjua TID. Yeah, of course usumbufu kwangu mimi haukuwa kwenye kazi. Usumbufu kwangu mimi ulikuwa kwenye mambo yake, kwa sababu anajikuta mambo yake yale yanafanya tunapoteza muda wa kazi, tunashindwa kufanya kazi. Anaweza akatoka kama kwenda kula bata, bata ikazidi mpaka mwisho wa siku tuna safari ya kwenda kwenye show. TID tunakuwa tuko on time, tunachelewa ndege au tunaweza tukachelewa usafiri. Yani sasa kwa staili hiyo meneja ambaye anataka mafanikio na maendeleo hawezi ukaendelea, na ndio pale nilipoachana na TID nikaendelea na wasanii wengine.
naomba unipe tofauti ya Rich Mavoko aliyekuwa WCB na Rich Mavoko aliyeko sasa hivi na Rich Mavoko ambaye pia alikuwa na menejiwa na meneja Maneno.
Rich Mavoko ambaye nilikuwa na manage kwanza mimi. Niseme kwamba Rich Mavoko nilikuwa na manage mimi alikuwa wa moto sana. Yaani Rich Mavoko alikuwa wa moto kwa sababu nimeanza naye nadhani ilikuwa Silali. Nikaachia Follow Me, nikaachia Marry Me. Rich Mavoko pale nadhani akapata marafiki wapya. Ndio akaanza kumshawishi huku na huku, ndio akanikimbia. Kunikimbia akaenda akaanguka kwenye management moja, hakukata miezi miwili ndio akakimbilia WCB akapata bahati hiyo. Kwa mimi naweza nikasema Rich Mavoko alivyokuwa na mimi alikuwa wa moto kuliko sehemu yoyote. Lakini alivyoenda WCB mimi nikasema sasa afadhali kijana kapata njia, kapata mwanya.
Sehemu sahihi.
Sehemu sahihi, anaweza kapanda hata ndege mbili tatu. Na kweli tuliona amepanda ndege mara mbili mara tatu. Sasa kwa sababu siwezi kujua alikwazana vipi na wale WCB, lakini kwa tabia zake ambazo namjua mimi Rich Mavoko, nilijua tu hawezi kufika mbali.
Tabia gani hizo?
Of course tusiongelee sana mambo hayo.
Tuweke wazi maneno bwana, usifanyie hivyo bwana.
Mtu binafsi
Wasanii kila msanii anakuwa na tabia zake.
kwa akisikia na muongelea hivyo anaweza akajisikia vibaya, inakuwa sio nzuri, lakini mtu mwenye tabia ya ujeuri, kiburi, asiyezingatia muda, asiyeheshimu media ni ngumu kusurvive. Yeah, nadhani hilo umepata jibu.
Okay, sawa. Meneja Maneno, Rich Mavoko mlimfanya nini? Rich Mavoko yuko wapi? Rich Mavoko haonekani mzee wangu. Mmemwacha vibaya wazee.
I say, Rich Mavoko yupo.
Yuko wapi sasa?
Sijui alipo popote, sijui, lakini najua kabisa yupo. Labda pengine anasikilizia upepo kwa sababu yule si anaitwa Messi wa Bongo Flava, kwa hiyo huwezi jua nini amejipanga nacho, anafikiria nini ili aje vizuri. Yeah.
Si mliachana vibaya.
Sio tuliachana vibaya, namdai.
Unamdai?
Unayumba yumba nini? Namdai yeye.
Unamdai hela, unamdai nini?
She. Au hujui kama niliinvest kwa Rich Mavoko nikapoteza muda, nikatumia nguvu, akili, mwanangu akaenda kusoma Kigogo, asiende international kisa na brand msanii. Alafu end of the day yeye amefanikiwa, anakuja kuona meneja hana maana. Kwa hiyo kilio changu itaendelea kuwa pale pale, namdai.
Unamdai shilingi ngapi?
Yeye sasa ndo atajua, atapiga hesabu, atajua kwamba bana video tulilipa shilingi ngapi, audio kumbrandi, kufanya nini, watu wanajua kila kitu, muonekano, kumbadilisha mavazi. Yaani hiyo ni kazi ambayo nilikuwa naifanya manager, sio kwamba ndio maana nikasema tunatofautiana ma manager kama ulivyokuwa unasema kuna wasanii wana manage wanakuwa na manager, mameneja wanakuwa CHAWA. Hiyo kauli mimi inanikwaza sana. Ndio maana mameneja wengi ambao wanatamani kuwa machawa wanakurupuka. Hata meneja akiitwa akaambia bwana tuna ngoma yetu tumeachia twende media gani na media gani, meneja hajui mpaka aelekezwe na msanii. Sasa huo sio manager, ndio maana unaitwa CHAWA.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Rich Mavoko laana yako ndio inamtafuna sasa hivi. Ndio maana haonekani.
Siwezi kutoa laana kwa binadamu wenzangu, labda pengine manunguniko yangu na kilio changu kwa Mwenyezi Mungu. Yeah, lakini siwezi kutoa laana kwa binadamu kabisa. Mimi nishamsamehe. Nishamsamehe.
Unasema kwa umemsamehe na same time unamdai, huoni kama kuna kitu ndani?
Yaani kwa kifupi nikwambie tu kitu kimoja, tusimuongelee sana Rich Mavoko. Huko aliko Mwenyezi Mungu amjalie arudi kwenye game wa Tanzania.
Potea.
Penda bado wanampenda, na ana mziki mzuri, ana toni nzuri, ana changamoto zake ambazo akizifanyia kazi zinaweza zikamrudisha akawa Rich Mavoko yule.
Mwambie sasa kupitia kamera ya Carrymastory changamoto azirekebishe.
Ashaambiwa sana. Kashaambiwa sana.
Mwambie tena, mkumbushe.
Kitakachomkumbusha ni njaa. Kitakachomkumbusha ni nini?
Njaa.
Kama njaa ikimpiga vizuri kama corona inavyotugonga, basi naye anaweza akakumbuka kwamba okay, nilifanya mistake hapa na hapa. Lakini kama yeye hakumbuki, ndio maana hana time hata kunitafuta. Sasa kuna haja gani ya mimi kumuongelea?
Okay, sawa. Bana, sasa hivi naona baadhi ya washikaji wanaingia sana kwenye career ya muziki, au sio? Wanajaribu kuwa na pia na wenyewe kuwa mameneja, au sio? Lakini mwisho wa siku watu wanakuwa wanaishia njiani. Kitu gani ambacho unakiangalia pia washikaji wengi sana wanafeli na wanafelisha baadhi ya wasanii?
Tatizo watu wengi wanajua meneja, nashindwa kutoa kauli moja kali, lakini umeneja sio kama nywele kila mtu anazo. Umeneja unahitaji experience, unahitaji busara, unahitaji uvumilivu, unahitaji uzijue njia. Sasa walio wengi akishajuana tu na mtangazaji mmoja anajua media anazijua. Alafu hajui utaratibu. Wengi wanakurupuka. Alafu sasa akishakurupuka msanii wake akimfanyia promo, akihiti kwa ngoma moja anataka show nyingi. Anataka hela irudi. Kumbe kwa msanii ni kama unalima baba. Ni kilimo kile unawekeza. Kuna kupata mavuno au usipate mavuno. Inategemea umetumia mbegu gani. Kwa unapoanza kumbrand msanii kwa nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapo ndio uanze kutegemea kwamba Watanzania wamemuelewa. Sasa mameneja wengi wanakuwa na haraka, wanataka shortcut. Hicho ndio kinachowashinda. Yeah.
Okay. Sawa. Msanii gani ambaye pia unamwangalia sasa hivi afu unatamani kabisa kummanage maneno unasema da bana, huyu mshikaji wangu nikimshika tu mkono safari ameenda, au sio bwana? Kama kipindi kile wakina TID, washikaji wakina Rich Mavoko na vitu kama hivyo.
Mimi sitaki kumshika msanii ambaye tayari kaishashikwa, ameenda, watu wamemkwamisha, mimi ndio nimuondoe. Nataka nitoe vipaji vyangu mwenyewe. Isipokuwa kwa sasa hivi wasanii wanaofanya vizuri ambao natamani kufanya nao kazi, Konde Boy of course.
Harmonize, eh?
Yeah. Yeah, of course. Natamani kufanya naye kazi. Mtu mwingine ni Marioo. Yeah. Ni watu ambao nawaona kabisa hawa nikienda nao tunafika pale kwenye malengo.
Okay, kama meneja tumeona wasanii wengi sana wamekuwa wagumu sana kutoa albums. By the way, pia tumeona Konde Boy Harmonize ametoa album yake hivi karibuni. Kama meneja unaizungumzaje album ya Konde Boy?
The best album Tanzania ukizungumzia best album ni album ya Konde. Kwa sababu kwanza naweza nikasema tu najilaumu sana mfumo kubadilika. Sawa tunauza album kwa mfumo wa digitali, lakini ingekuwa kipindi kile bado nafanya kazi kwenye kampuni ya kusambaza album za wasanii Tanzania, nadhani ingekuwa ni album ambayo nimetoa kopi nyingi kuliko kitu chochote, kuliko kopi yoyote. Nakumbuka katika kipindi kile nafanya kazi kwenye kampuni ya kudistribute album za wasanii, 20% album yake ndio ilisumbua sana. Ikafuatia ya nadhani ilikuwa ya Belle 9 na Mondi. Sawa, lakini sasa hivi naweza nikasema album bora Tanzania na Afrika ni Harmonize. Na nadhani uliona katika uzinduzi wake tulivyokwenda katika uzinduzi wa album, alijipanga vizuri, alifanya show nzuri, alifanya mabadiliko ya kutosha, arrangement ilikuwa nzuri. Haya maneno mengine ya Watanzania yapo, ni changamoto ambazo zipo. Nachosema tu ni kwamba I mean, Harmonize, piga moyo konde, time ndio kwako, usisikilize maneno ya watu, we shusha mawe juu ya mawe. I love you so much.
Okay, sawa. Meneja Maneno, kitu gani kilipelekea mzee baba ukaamua kumbwaga Diamond na wakati kipindi kicho Diamond alikuwa anaenda kuwa wa moto? Sasa kitu gani kilipelekea mzee baba?
Unajua muziki una changamoto nyingi sana shehe. Ukisema Diamond alikuwa anaelekea kuwa moto, watu walioko ndani ya Diamond kuna vitu ambavyo walikuwa wanaviona wanaona, kwa hii ligi tulionayo tutafika. Kwa sababu unapo manage msanii mpaka anaenda kukubalika kwenye jamii kuna changamoto nyingi sana, kuna ligi nyingi sana unakutana nazo hapo. Usipokuwa strong lazima uteteleke. Diamond mimi sikuachana naye kwanza kwa ugomvi, na tukukosana na Diamond. Management ambayo tulikuwa tunafanya kazi na Diamond ndio tulishindana kwenye mambo ya mshiko kidogo. Nadhani wakati tunamsimamia Diamond tulikuwa tunajiita Al Jazeera. Al Jazeera ilikuwa ni Papa Misifa, mimi na Mark Dennis. Yeah, sasa mtu ambaye alikuwa yuko Bennett sana na Mondi ilikuwa ni mimi. Sasa nadhani kwenye management yangu ile wakaona huyu jamaa kwa sababu yuko karibu na Mondi pengine kuna maslahi mengi anayapata. Kwa hiyo kuna mafao yangu nikawa siyapati. Kwa hiyo hicho ndio kilisababisha mimi nikaamua kubwagana na management, lakini sikukosana na Chibu.
Wewe ndio ulianza kumpunguza.
Yeah.
So mshikaji vipi, huwa mnawasiliana, labda kuna ile mnakutana nini, huwa mnakutana mara moja moja?
Yes, of course. Tunakutana sana sana.
Diamond Platnumz mnamuona wapi kama meneja ambaye pia ni mkongwe of course?
Diamond namuona masafa marefu sana kwa sababu sasa hivi ukiongelea international artist kwa Bongo, Diamond ni moja international artist. Na kuna kitu kimoja ambacho juzi kati niliona watu waliposti wakaanza kucompare kati ya Mondi na Harmonize. Wanaanza kumshindanisha Harmonize na Diamond. Nikasema wanafanya kosa kubwa sana, kubwa sana. Kwa sababu kwanza Diamond ni mtu ambaye ametangulia na bado anaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kama balozi. Tumeona show zake nyingi, sehemu nyingi, nchi za watu anafanya, anajaza stadium. Kwa hiyo ni mtu wa kumheshimu kwa uzuri, kwa ubora, kwa kutetea taifa. Diamond ni msanii mkubwa sana sana. Lakini Harmonize ni msanii mkubwa ambaye anakuja kufanya vizuri na anafanya vizuri. Nadhani kama unakumbuka tulimwongelea Rich Mavoko tukasema kipindi kile Mondi ana ngoma zake kadhaa na Rich Mavoko nimeachia nyimbo zake kadhaa. Watu walianza kumshindanisha Mondi na nani? Na Rich Mavoko, lakini jitihada ya Mondi imemfanya amesogea mbele. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba Harmonize ni msanii mkubwa. Ametoa album kali. Sawa, anafanya vizuri, ni msanii pendwa. Kwa hiyo bado ana nafasi ya kuweza kuleta ushindani mkubwa kwa Mondi ili aweze kufikia kule. Lakini na mimi namuona ni msanii mkubwa, ila huwezi kucompare.
Okay, sawa. Meneja Maneno, by the way pia umefanya kazi na Diamond Platnumz. I think kuna comment ambazo, I mean kuna challenge ambazo ulikuwa unakutana nazo sana tu sana tu kwenye muziki wake jamaa. Challenge gani ambazo ulikuwa unakutana nazo meneja Maneno?
Challenge ya kwanza ni msanii kukataliwa.
Diamond alishakataliwa?
Alishakataliwa na baadhi ya media.
Ah?
Nimepeleka kazi tena, kumbuka ilikuwa ni nenda kamwambie. Baadhi ya media radio wamekataa kabisa, anaimba nini bwana, mixing mbovu, nani msanii gani huyu? Jamani, huyu msanii mkali jamani, hebu msikilizeni dogo. Katoka kwenye kuchana, kwa sababu Diamond nakumbuka kipindi kile ndio katoka kuchana. Alikuwa na nyimbo inaitwa Jisearch. Yeah.
Mwalimu Albert Mangwair.
Yeah, Jisearch nadhani alikuwa pia na Romy Jons, kwa sababu kipindi kile Romy Jons ndio alikuwa msanii mkubwa. Tumeachia nenda kamwambie, akasema hawezi. Tukakoma nayo. Tumekoma nayo. Nakumbuka kuna media moja ambayo nilipeleka ile ngoma wakaipokea na ikaanza kugongwa siku hiyo. Nikaenda media nyingine ikakubalika, nikaenda media nyingine ikakubalika. Kesho yake baada ya wiki nikaona na waliokataa ile ngoma nao wamekubali, wakaenda. Baada ya hapo tukakaa tukadiscuss tena, waliokuwa wamekataa ile ngoma wakaniuliza tena swali, unategemea baada ya hii ngoma, kwa sababu tunahisi dogo kabahatisha, ngoma gani nyingine itakuja? Nikamwambia inayokuja nyingine inaitwa Nitarejea au Mbagala. Kweli Ilivyotoka Mbagala watu ndio wakaanza ku appreciate. Oh, sema sasa tena changamoto nyingine wakambadilisha jina.
Ah?
Wakaanza kumuita Domo. Sasa hivi utamuita Domo, ita Don. Yaani Don.
Kutoka kwenye domo mpaka don.
Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto ambazo kwanza unajua kipindi kile kwenda kwenye media kwanza tunatumia usafiri wa pikipiki au daladala. Lakini sana sana pikipiki, kwa sababu mimi nilikuwa na pikipiki kipindi kile, kwa hiyo tunaruka tu baadhi ya media tunaenda. Kwa hiyo nakumbuka tushai kupata kama ajali ile njia panda ya Muhimbili.
Mama mmoja sijui kafiwa pale Muhimbili, akapita bila kuangalia taa wala nini, akatuchomekea. Basi mimi na Mondi tukapata ajali pale pitu, lakini hatukuumia. Mama akatupa namba ya simu akasema atatucheki ili kutusaidia kwa sababu kama tumepata nani pale mshtuko. Hakutupigia, tunampigia apokee, nikajua tu yeye ana stress. Kwa hiyo moja ya changamoto kubwa ni hizo ambazo tulizipitia kwa Diamond, kutokukubalika kwenye baadhi ya media na kumbeza, lakini pia kumtafutia majina mengine tofauti ili kushusha tu ile nguvu yake ya mziki. Na ukiangalia changamoto nyingine, nakumbuka show ya kwanza na Mondi, sisi tulilipwa laki.
Ndipo 100,000. Acha utani.
Kumbuka kitu kama hicho. Show ya kwanza hapa hapa mjini baba.
Kwa wapi? Kwa mkoa au?
Hapa hapa utaanza mkoani kabla hujapiga show mjini. Piga show mjini watu mapromota wasikie. Alafu kipindi kile promoter kweli anaweka hela. Sasa hivi promoter anakuambia njoo na posters zako. Tutagawana percent wewe.
Meneja Maneno, Diamond kipindi kile anaanza kudate na Wema, ilikuwa ni kipindi gani? Ilikuwa ni tarejea au ilikuwa ni kipindi gani? Najua hizo moment unazikumbuka mzee wangu.
Hapana, nitarejea ilikuwa hapana, ilikuwa tarejea pale nadhani unamkumbuka hata dada aliyeimba yule ambaye alikuwa ameenda Riabu hawa ya.
Hawa ya.
Kwa mtu wetu wakati huo hawa alikuwa anafanya kazi kwa Zizu, anauza nguo ya, ndio alikuwa rafiki yetu. Nadhani Wema amekuja, album tayari ishatoka ya Diamond. Nakumbuka kuna kipindi Diamond alikuwa amesafiri wakati mimi, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na Diamond lakini nimeajiriwa kwenye kampuni ya kusambaza album za wasanii Tanzania. Diamond alikuwa alisafiri akamwagiza Wema kuja kuchukua hela yake ya kopi kadhaa. Nadhani tayari alikuwa amekuja, album tayari iko sokoni. Yeah.
Kitu gani kinasababisha Diamond ashindwe kukaa kwenye mahusiano mzee wangu? Maana Diamond mara alikuja na Wema, akaja na Zari, mara akaja na Tanasha, hapa tena kuja umebwagana hapa hivi. Najua ni mshikaji wako bana, bwa mdogo ana hasira kwamba na walimsumbua sumbua ni watoto wa kike kwa muda mrefu.
Ni yeye hatari sana. Mimi niseme kitu kimoja, swala la mahusiano lina changamoto zake. Siwezi kujua ni changamoto gani zimemkuta na siwezi kuongelea zaidi kwa sababu mimi ni kaka. Mimi ninaishi na familia, ni baba wa watoto wanne. Sawa. Na mwanangu wa kwanza yuko form 1. Lakini nikikwambia watoto wangu wawili wote mama tofauti, kwa hiyo kuna changamoto hapo ambayo tunakutana nayo.
Si ndio mambo yenu wa vijana.
No. Mbona mke wangu huyu mwingine naishi naye, mke wangu wa ndoa, tuko vizuri, tunaenda vizuri. Masapta sapta inaendelea kama kawaida. Ugomvi upo kidogo, lakini ni changamoto. Labda pengine ni kutokuelewa. Mimi nadhani Diamond ni mshauri tu atafute mwanamke ambaye sio celebrity. Lakini bado kuna changamoto, hata akitafuta ambaye ni Mbugira, sio celebrity, ajui mambo ya social media, ataingia tu, atataka kujua mume wake kafanya nini. Kwa hiyo bado ni changamoto, sijui afanyeje. Lakini mimi nashauri couple nzuri ya Diamond ilikuwa ni yeye na Zari. Au wengine wote naona
Kwa hiyo unashauri amrudie Zari, sio?
kabisa, kwa sababu amezaa naye watoto wawili. Ni mama sahihi kwake.
So Wema hamfai Mondi, sio?
Mama yangu. Mbona nitafutie ugomvi? Angekuwa nafasi angekuwa wote.
Kwa hiyo hafai.
Anafaa kwa wanaoona kwamba Wema anafaa.
Kwako hafai.
Kwangu mimi kufanya nini? Wewe. Mimi star yoyote siwezi kudate naye babu. Mimi najua changamoto za mastar. Au sio? Mimi ninachomshauri tu Diamond, kama ataona mahusiano kote yamekuwa sio, arudiane na mama watoto wake mmoja. Kama sio Zari basi Mobeto.
Pamoja sana.
Salute, say Carrymastory. We are together.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.